Tunaendelea kuwa digital. Nchi yetu tumeenda kuweka huduma nyingi ambazo zitapatikana kwa mitandao. Siku hizi kuna huduma zaidi ya 7,000 ambazo ziko kwa mitandao. Kwa hivyo vile tunaendelea kudigitize huduma ambazo zitapeanwa za serikali, tunajua kwamba kutakuwa na tisho nyingi sana za kiusalama, hasa kwa vile vijijini, wale wananchi ambao hawajasoma, wale wenye wako na miaka mingi. Sisi tukiwa wananchi wa kawaida, yetu ni kujua tujipatie jukumu la kujua ni yapi yako katika hiyo sheria.
These regulations are going to be handy in our investigations to ensure that the criminals who are assaulting our citizens on the cyberspace get justice. In the past, we have not been able to serve our citizens as they complain to us because we didn't have proper regulations, and they ended up going back home dejected.
We are live and we can confirm that this is in proper alignment and support of the government's digitization agenda that is digitalizing over 7,000 services already, extension of the digital superhighway, as well as the creation of digital or Wi-Fi, public Wi-Fi, hotspots, and so on and so forth. So we look at this as initiatives that are increasing the digital footprint, making them vulnerable to cyber attacks.